Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2015. Mimi kwangu leo ni mara ya kwanza kukutana mimi na wewe katika Clouds Habari. Kwa hiyo si mbaya kama nitakwambia heri ya mwaka mpya. Kama leo ni siku ya Jumatatu na ni siku ya 4 tangu tumeanza mwaka huu hapa mpya, basi karibu katika Clouds Habari. Naitwa Harris Kapiga.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Katika habari Tanzania siku hii ya leo, watu wanane wamefariki dunia akiwemo mpambe wa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Inspector Gerald Rioba kutokana na mafuriko huko Kibaigwa mkoani Dodoma. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Huu ni wimbo wa kuomboleza kutoka kwa kwaya ya Ambassadors of Christ ambao unakuhimiza wewe uliye hai leo kushukuru, kujiuliza kwa nini upo hai mpaka leo. Kwani kwa ndugu na jamaa wa familia ya msaidizi wa mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu, Afande Gerald Rioba ambaye amefariki kwa kusombwa na mafuriko, hawajuti tena na kilichobaki ni kumshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu dhidi ya mpendwa wao huyo. Marehemu Rioba akitokea mkoani Geita akiwa na mkewe, watoto wake wawili, msichana msaidizi wa ndani na dereva wake Koplo Ramadhan, walipofika katika eneo la Bwawani Kongwa mkoani Dodoma, gari waliokuwa wakisafiria ilisombwa na mafuriko.
Fidea John Kiondo, huyu ni mwalimu wa manispaa ya Temeke ambaye ni mke wa mkaguzi wa polisi Gerald Rioba ambaye ni msaidizi wa afande IGP. Tuliendelea kufuatilia kwa sababu tuliambia hiyo gari ilikuwa na watu sita. Baadaye tukampata dereva ambaye ni F 3243 Koplo Ramadhani akiwa naye amefariki, na tukaendelea kutafuta. Baadaye tumepata mtoto wa miaka 4 anaitwa Gabriel Gerard Rioba. Na hatimaye tukapata tena mwili wa Godwin Gerard Rioba, na ndio tukabakia kumtafuta mkaguzi huyu Gerard Rioba, na baadaye saa 4 asubuhi, saa 4 na dakika 20 ndio tukafanikiwa kupata mwili wake.
Tukio hilo pia limebaini uwepo wa maiti nyingine mbili katika eneo la ajali, akiwemo Ludege ambaye ni afisa mifugo kata ya Pandambili wilayani Kongwa.
Tumefanikiwa kupata miili mingine ya wanaume wawili. Mmoja amegundulika kwa jina la Ludege, huyu ni afisa mifugo wa kata ya Pandambili, lakini huyu mwingine hajafahamika.
Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amin.
Tunapopata nafasi ya kuishi tuhakikishe kwamba tunafanya kila tunavyoweza kulifanya, kwa sababu muda wetu ni mchache sana kwa ajili ya kuacha alama hapa duniani. Tukiachana na habari hiyo, maamuzi ya kesi ya wananchi waliojenga katika hifadhi ya mto Msimbazi yanatarajiwa kujulikana hapo kesho katika Mahakama Kuu ya Ardhi jijini Dar es Salaam. Licha ya zoezi hilo kupangwa kuendelea kesho baada tu ya kusitishwa kwa muda. Kwa taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa na Mahija Zayumba.
Wakati serikali ikitarajia kuanza awamu ya pili ya bomoa bomoa kwa wakazi waishio mabondeni, wamewasilisha pingamizi mahakamani la kupinga kubomolewa kwa nyumba zao. Akizungumzia maombi hayo mbele ya Jaji Panterin Kente wa Mahakama Kuu ya Ardhi, wakili wa serikali Gabriel Malata aliyeambatana na mwanasheria wa jiji pamoja na yule wa NEMC amesema wanapinga maombi hayo na kuomba wapewe muda wa kuandaa pingamizi hilo wakati zoezi la ubomoaji likiendelea. Kwa upande wa waleta maombi, wakili Abubakari Salim anayewawakilisha ameiomba mahakama kusitisha zoezi la ubomoaji kama ilivyo sasa mpaka pale shauri hilo litakaposikilizwa na mahakama ili kuwawezesha waleta maombi kuendelea kuishi kwenye makazi yao.
Wakati kesi hiyo ikiendelea, kumetokea ubishani wa kisheria baada ya maombi aliyokuwa nayo jaji na yale yaliyowasilishwa na wakili wa serikali kutokuwa na majina ya waleta maombi, huku wakili wa waleta maombi akiwa na orodha hiyo ambayo alidai kuwa aliiwasilisha mahakamani hapo. Licha ya kuwepo kwa upungufu huo, Jaji Kente aliamuru kuendelea kutolewa kwa maelezo ya walalamikaji na baadaye akaahirisha kesi hiyo mpaka Januari 5 mwaka huu, ambapo baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo, wakili wa waleta maombi Abubakari Salim akazungumza na vyombo vya habari.
Pamekuwepo na mabishano ya kisheria, upande wa serikali wakisema kwamba mahakama haiwezi na haipaswi kutoa amri hiyo, lakini sisi tukasema kwamba kwa kuwa hawa watu 800 na kitu ambao wameshabisha hodi kwenye milango ya mahakama, lazima mahakama iwalinde, maana isipotolewa amri hiyo, kesho na kesho kutwa nyumba hizo zitavunjwa na kesi hii iliyo mahakamani itakuwa haina maana tena.
Mbunge wa Kinondoni Maulid Mtulia, ambaye pia alikuwepo mahakamani hapo, akakutana na wananchi wake kuwaeleza yaliyojiri mahakamani.
Kama hukumu yetu itakuwa tumepata zuio la mahakama, maana yake tutarudi kuja kujipanga tunafanyaje kuhakikisha tunapata haki zetu kwa maana ya fidia na viwanja.
Clouds TV imepita katika baadhi ya maeneo ambayo zoezi la bomoa bomoa linatarajiwa kufanyika kesho na kushuhudia baadhi ya wakazi hao wakianza kusalimisha mali zao, ikiwemo kuondoa mabati ili kupisha zoezi hilo.
Kama una mpango wa kununua kiwanja, utakapokinunua tu kabla hujafanya chochote, ni vizuri ukapita kwenye mipango miji, ukaangalia ile eneo lilikuwepo, je, limepangwa kwa ajili la kuwa wazi, kujengwa hospitali, ili usije ukapoteza tena fedha yako nyingi ambayo utakuwa umeiweka na mambo yakawa sio mazuri zaidi. Serikali imeagiza kuvunjwa kwa bodi ya kampuni ya ranchi za taifa NARCO inayosimamia ujenzi wa machinjio ya kisasa Ruvu Chini mkoani Pwani kwa tuhuma za ubadhilifu wa matumizi mabaya ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi huo. Ntebashima Edward amefika katika eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Unapofika katika eneo hili la Ruvu Chini na kushuhudia ujenzi wa jengo hili la machinjio ya kisasa, utabaini kuwa ujenzi wake umesimama kwa kipindi kirefu. Kumbe nyuma ya pazia kuna jambo linalomlazimu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mwigulu Nchemba, kuingilia kati na kuvunja bodi inayosimamia ujenzi huo. Kabla ya kuvunjwa kwa bodi hiyo, waziri anahoji masuala kadhaa kwa kaimu mkurugenzi wa NARCO Bwire Kafumu baada ya kubaini matumizi mabaya ya fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi huo.
Wewe kwenye nyumba yako unaweza kufanya hivi? Yaani umeshapeleka bilioni 2.7, haya sasa tuishushe kwa kiwango cha mtu binafsi iwe milioni 27 yani. Unaweza kufanya hivi? Tumeigawanya tukafuta masifuri yote yale. Wewe kwenye nyumba yako unaweza kufanya hivi?
Mheshimiwa Waziri, kwenye nyumba yangu siwezi kufanya of course, kwa sababu ujenzi unaenda na procedure.
Majibu hayo yanamfanya waziri kuagiza kuzuiliwa kwa malipo ya mshauri wa ujenzi wa machinjio hiyo ya kisasa na kuvunjwa kwa bodi iliyosimamia ujenzi huo.
Nadhani wakurugenzi wa jumba wa bodi, wakurugenzi wa bodi ile Jumatano kesho naenda Iringa, nitakavyorudi kesho yake wapewe barua ya kufikia ukomo wa kuwa kwenye bodi hapo. Tutamwachia rais wale wa juu ambao hatuna mamlaka nao.
Wakati hatua zikichukuliwa dhidi ya watendaji wa ranchi za taifa NARCO, mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete ana kilio chake dhidi ya kampuni hiyo.
Sisi tunawapenda sana wanyama. Wenyewe wanaweza kukwambia hapa kwamba hata kuna kipindi ng'ombe wamewahi kutoka ndani ya ranchi wakaenda katika maeneo ambayo watu wanafuga. Watu wanawakamata ng'ombe, wanaitwa watu wa ranchi, wanakuja kuchukua. Lakini leo hii kuchukua, kuvuka barabara, mtu aende upande wa NARCO, achukue kifimbo, akapate kuota kuni, akapate kuota moto, mzee, unaweza kuingia kwenye mashida makubwa sana.
Baada ya kukamilisha ziara katika jengo hilo, waziri akaagiza uchunguzi wa kina ufanyike dhidi ya wale waliohusika katika ubadhirifu huo.
Kama mambo yanayofanyika ni ya ubabaishaji wa aina hii, kwamba ndo NARCO yetu inafanya mambo kibabaishaji ya kiaina hii, tafuteni mikataba yote ambayo imewahi kuingiwa, mpatieni msajili wa hazina apeleke kwa mwanasheria mkuu iangaliwe.
Hadi kukamilika kwa ujenzi wa machinjio hayo ya kisasa, zaidi ya shilingi bilioni 10 zilipangwa kutumika, huku serikali ikiwa tayari imetoa zaidi ya bilioni 5 ambazo zimezua sintofahamu hiyo.
Hapa kazi tu, na huo ndio mwisho wa habari Tanzania kwa Tanzania mpya ambayo unaiona. Na kama ilivyo kawaida, mwewe yeye huwa anazunguka hapa na hapa kwa ajili ya kutuonyesha mambo mengine mazuri, anasema safi, lakini kama mabaya yanasemwa ili aweze kuwa mazuri, halafu wote kwa pamoja tuendelee vizuri. Tuangalie jicho la mwewe leo liko wapi?
Ndugu zangu wanadamu, mwewe anafahamu jinsi mlivyokuwa makini katika kudai haki zenu, tena muko makini sana katika hilo. Sasa mbona mnamshangaza mwewe basi? Maana wakati nyinyi mnadai haki zenu hizo, mbona wanyama mnawaonea namna hii? Hebu angalieni hapo, mmeona eh? Yaani mbuzi mmoja anachinjwa huku mwenzie anayesubiria yupo hapo hapo anamuangalia mwenzie kisu kinavyomuingia shingoni. Hivi hamjui kuwa hili ni kosa kubwa kimaadili? Hapana, msifanye hivyo. Mjue kuwa hili munalolifanya munawakosea wanyama, nao wanazo haki zao. Hebu watengeni kidogo ili wasione jinsi kisu kinavyoingia kwenye shingo ya mwenzie, huku yeye akiwa kwenye foleni anasubiria kuingia hapo hapo. Unaweza usimuelewe mwewe, lakini yeye hapendi maonevu. Ndiyo maana anawaonyesha hili wahusika ili muchukue hatua. Halafu kutoka kwenye machinjio ya Vingunguti mwewe anaruka zake huyo.
Naweza usimuelewe mwewe, lakini mwewe kazi yake yeye hapendi maonevu, anapenda haki siku zote kwa kila mtu ambaye anastahili kuwa na haki. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.